Kama jeshi la baba hapa mashinani, tunataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga kwamba hii safari tutashirikiana na tuhakikishe Kenya yetu imekombolewa. Jana nilikuwa nimewaambia kwamba kama ni maandamano ambayo ilifanya tukapata katiba mpya, sisi baba tutakufuata. Kama ni maandamano ambayo ilifanya tukapata freedom of expression, baba sisi tutakufuata. Kama ni maandamano ndio itapata vijana wapate kazi, baba sisi tutakufuata. Basi tunajua kwamba hii inakuwa ni Peaceful People's Consultative Forum. Nataka kumjibu mheshimiwa ambaye amestaafu kwa niaba yako baba, James Omari Ongwae, ukamshika mkono akiwa ameuliza kura mara tatu ya ubunge akaanguka, akakuwa gavana tamu mbili. Sasa nataka kunia katika ile sahani baba ulimwekea chakula. Na yule ndugu yake ambaye ni Joash Mangi, ule jamaa mwambie amebeba matako kama mwanamke. Sisi ni vijana na lazima tutapigania nchi na tutahakikisha baba amechukua usukani hivi karibuni.
Jeshi ya baba,
Asanteni sana.
Baba, sini wa baba.
Huyu mjumbe wenu amesimama imara. Sawa sawa.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Ayo, ay, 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 ay. Ayo.
Kutoka hapa. Lakini sasa hivi anaajiri watu Nairobi, anaajiri wa kabila yake peke yake. Je, hiyo ni mzuri hiyo? Je, itawezekana? Sisi tunasema mpaka nyinyi hii maneno mkatae. Sasa nyinyi nataka mjue, wanajaribu kusema katika gazeti leo ati kuna watu wengine ambao walikuwa wanafanya hacking. Ni hakuna kitu kama hiyo. Kitu ambayo ilifanyika ni ya kwamba katika uchaguzi wa rais, na yule mfichuaji ametoa ukweli kabisa, Ruto alipata kura milioni 5,900,000, 5.9 million votes. Sisi tulipata milioni 8,100,000, 8.1 million votes. Hiyo kweli? Hiyo ni ukweli. Kama nasema la, mwambie fungua sava. Fungua sava. Fungua sava. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo yeye akija hapa, mjue kwamba yeye ni rais mwizi. Ameiza. Rais wa bandia. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio sababu sisi tunatembea katika nchi kushauriana na wananchi, kuuliza maoni yenu. Nasema tuko namna gani? Tukomboe ushindi wetu. Tukomboe. Tukomboe. Ngapo nasema tukomboe ushindi wetu, nione mkono hapa.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Mama. Sisi mama maovu ya. Kwa hivyo kesho tutakuwa Kisumu. Leo tunaenda kuongea kule Kisii Stadium. Pale tutatoa taarifa kamili huko. Kesho tutakuwa Kisumu Dala. Siku ya Jumatano, Wednesday, tutakuwa Jeevanjee Gardens kwa maombi. Kwa maombi, sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Alafu baadaye mtapata habari tena huko mbeleni kabisa. Kwa mimi nasema asanteni sana, msimame baki imara.
Azimio, Azimio, tuko hapa, ngojeni, tuko hapa na vijana wetu hapa, vijana hawa, kikundi ya vijana ambayo tunaingiza katika NDD National. Hawa vijana ni vijana ambao watalinda demokrasia wetu, wanaitwa Movement for Defense of Democracy. Vijana ya thought Kenya.
Haya, vijana oye!